Tanasha anazidi kuandika jumbe zake ambazo zimekuwa na mafumbo makubwa sana. Yaani jumbe ambazo amekuwa akiziweka sasa hivi amekuwa akiandika kwa mafumbo. Lakini kabla sijafika mbali, wewe ambaye hujawa mwanafamilia Mtoto Media, basi nakukaribisha uweze kubonyeza alama nyekundu iliyo chini ya video hii ili kuwa kwanza kupata habari zetu. Ni kwamba siku ya leo Tanasha Donna Oketch ameweza kuandika ujumbe fulani wa mafumbo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Na sisi wataalam wa hizi mambo tunaelewa kwamba katika hizi jumbe lazima kutokuwa kuna ujumbe fulani au kuna mtu ambaye atakuwa anamlenga. Na katika hizi jumbe kuna watu wawili hapa. Kuna J na W, au sio? Na akasema kwamba straight up wisdom, au sio? Ni ujumbe ambao ameweza kuandika Tanasha Donna Oketch kupitia ukurasa wake wa Instagram. Na unajua kabisa kwamba Tanasha baada tu ya kuweza kuondoka katika makazi ya Diamond, aliweza kuondoka na kuelekea kule nchini Kenya. Alikuwa anaandika jumbe fulani ambavyo zilikuwa zinaashiria ujumbe fulani, na alikuwa analalamika jinsi gani alivyokuwa Diamond alivyokuwa anamtreat, jinsi alivyokuwa anamcare, alivyokuwa anamjali, alikuwa haonyeshi kabisa mapenzi ya wazi wazi. Imaanisha kwamba haonyeshi kumjali Tanasha Donna Oketch, na ndio kitu ambacho inasemekana kwamba ndio kiliweza kumkwaza Tanasha Donna Oketch na kuweza kuondoka. Sasa katika ukurasa huu ambao ameandika Tanasha Donna Oketch ambao wanazungumzia hekima, aliweza kuandika kwamba I never told you this before, sijawahi kukwambia hili kabla, but it's something that I learned from you, kwamba ni kitu fulani ambacho nimeweza kujifunza kutoka kwako. Sometimes we get distracted by things that will take out our attention, And it's just negative energy, kwamba kuna vitu fulani ambavyo vinaharibika ambavyo vinachukua attention yetu ambavyo vinasababisha kuwepo na vitu vingine tofauti. Akasema it could be anything, inaweza kuwa kitu chochote. Somebody could just be saying some BS about you. Unaona kwamba mtu mwingine anaweza kuzungumzia kuhusiana na biashara, kuhusiana na wewe, and literally just mess up your whole day and you can't focus. Unaona kwamba inakuchukua mpaka uweze kuchukua siku yako nzima na pia hauwezi kufocus. Akasema for some reason you just manage to snap out of it quick and be like alright guys. Unaona kwamba wewe ni mtu ambaye unasema kwamba sawa sawa tu jamani, let's just get back to work and forget those guys. Unaona, akasema it's something that I admire, ni kitu ambacho nilikuwa nakiadmire sana. Hapa chini akaandika W, huyu ndio mtu anasema the truth of the matter is in life especially with people, kwamba kitu ambacho ni cha kweli ambacho katika maisha hususan watu, akasema you have to expect everything. Unaona kwamba kitu ambacho umeweza kuna, yani kitu ambacho ni cha kweli hususan watu ni kwamba unategemea kila kitu. Everything is possible, kwamba kila kitu kinawezekana. There is nothing that I would say in life that is impossible, kwamba there is nothing that I would say in life, kwamba hakuna kitu katika maisha nitakachosema kwamba hakiwezekani. I have seen friends betray friends, nimeshaona marafiki wakiweza kubetray, au sio bwana, kufanya unafiki, vitu kama hivyo, kuwasaliti. Unaona, I have seen brothers betray brothers, kwamba nishaona makaka wakiwasaliti makaka. I have seen all of that, nishaona yote hayo. You stay in your zone, unakaa katika zone yako au miliki yako. Sometimes you just have to ignore. Unaona, saa nyingine inabidi uweze kuwapuuza. Man, akamalizia mwanaume. Expect anything from anybody, kwamba tegemea kila kitu kutokea kwa mtu yoyote. That's my rule of life, expect everything. Sasa hapa Tanasha Donna Oketch kwa haraka haraka kwa huu ujumbe, umeona kwamba sijai kukwambia kitu hichi, Lakini inabidi nikwambie kwamba kuna vitu vingine ambavyo walikuwa wanagombana na Diamond, au sio, na vilikuwa vinafanya mpaka waweze wakwaruzane, kugombana, vitu kama hivyo. Lakini mtu mwingine anaweza kusema kwamba ni biashara, au sio? Na kukumbusha tu wakati Diamond anaelekea kule Kenya kwenda kwa launch ile album ya ilikuwa ni EP ya Tanasha, inaitwa EP ya Donatella, aliweza kufika alafu baadaye akaweza kuondoka. Sasa inaonekana hapa kuna watu walikuwa wanafanya hii couple yao kama biashara, unaona, na ukizingatia kabisa kwamba Diamond ni brand, kwa hiyo anapokuja kwenye sherehe yako au party yako, ukumbuka kabisa kwamba hiyo ni brand. Na kukumbusha tu Diamond uongozi wake ulikuwa unataka ulipwe kwa Diamond kuwepo pale katika ule uzinduzi wa extended playlist, na kizungumzia EP ya Tanasha, umeona? Na hapa Tanasha anasema kwamba haukufocus, unaona, kwa sababu fulani, umeona? Lakini pia kuna watu ambao pia walikuwa wanampelekea taarifa Diamond, au sio? Alafu pia anasema kwamba nisha kuwaona watu wakiwasaliti watu, unaona, Akizungumzia kwamba watu wanasaliti watu, wakaka brothers, unaona, wanawasaliti watu wengine, vitu kama hivyo. Alafu akasema nishaona hayo yote, lakini upo katika zoni yako, unaona, Lakini inabidi uweze kuwapuuza, umeona. Inaonekana hapa Tanasha anamueleza kitu fulani Diamond kwamba kuna vitu ambavyo anaviona kwa Diamond kwamba vinamfanya yani yeye anashindwa kuweza kufocus katika vitu fulani vya msingi, unaona, lakini anasema inabidi uweze kuwapuuza. Alafu pia expect, yani tegemea chochote kutoka kwa mwanadamu, kwa sababu mwanadamu anaweza kubadilika muda wowote, unaona. Alafu akasema hiyo ndio rule of life, yani hiyo ndio sheria ya maisha, kwamba tegemea chochote, unaona. Sasa hapa pia ujumbe huu Tanasha upo katika sehemu mbili, kwa sababu hili ni fumbo, unaona, na yeye anasema kwamba ni hekima, unaona, kwamba watu fulani wamekuwa wakiwasaliti watu wengine. Unakumbuka TANASHADONNA Oketch alivyokuwa na Diamond, ilisemekana kwamba mahusiano yao yalikuwa ni biashara, yani zilizo chini ya kapeti, kwamba mahusiano yao ilikuwa ni biashara, kwamba Tanasha alikuwa anataka exposure kutoka kwa Diamond, na Diamond akaweza kumpa exposure, na inasemekana kwamba Diamond aliweza kulipwa pesa kwa ajili ya kuweza kumbrand Tanasha, unaona, yani kwamba kuwa naye karibu kama couple, unaona. Alafu mwisho wa siku akishakuwa mtu mkubwa, afu then aweze kumwacha aweze kuendelea na maisha yake. Lakini sasa bwana, kumbe bwana, inawezekana labda TANASHADONNA Oketch labda ame fall in love, ameweza kuangukia katika penzi zito la Diamond. Lakini mwisho wa siku hatujajua makubaliano yao, lakini sasa inavyoonekana wazi kwamba mahusiano ya Tanasha pamoja na Diamond ilikuwa kama kibusiness zaidi, au sio? Lakini pia anasema kwamba kuna watu ambao walikuwa wanamfitini, na hapa ninarudi nyuma kwanza kidogo, ni kwamba wakati Tanasha akiwa pale katika mjengo wa Diamond pale Mbezi Beach, inasemekana kwamba familia nzima ilikuwa inampelekea vimbwanga vimbwanga, vitu kama hivyo, matukio, unaona, walikuwa hawamjali, walikuwa wanamletea vituko vya hapa na pale. Lakini pia kuna wengine walikuwa wanamsaliti, unaona, yani kwamba Diamond akigeuza mgongo au kisogo, basi watu wanamsaliti huko nyuma. Ndio ujumbe ambao nimeusoma na nikauelewa hivyo. Kwa hiyo wewe kama shabiki, lakini pia unafuatilia habari nzuri kupitia channel hii ya Mtoto Media, unalipi kuzungumzia kuhusiana na ujumbe TANASHADONNA Oketch ambao amemwandikia Diamond, labda pengine alimuumiza sana kutokana na matukio ambayo alikuwa anapigwa huko nyuma, ikionekana kwamba Diamond alikuwa focus na Tanasha, hachukulii vitu serious, alikuwa busy na vitu vingine na ilikuwa business. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vilikuwa vinamfanya Tanasha aumie. Na kingine ni kwamba kuna watu walikuwa wanamsaliti Diamond, lakini pia Diamond inabidi aweze kuwapuuza, kwa sababu sometimes Diamond anaweza akapewa taarifa kwamba Tanasha kafanya kitu fulani, anasema jamani, tuachane na hicho kitu. Ndio kitu ambacho Tanasha alikuwa anakikubali sana kutoka kwa Diamond, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa hawezi kuvishikilia vitu au kuhold vitu katika moyo wake. Ndio kitu ambacho Tanasha ambacho anakiadmire sana kupitia anachokubali sana kutoka kwa Diamond. Kwa hiyo huu ndio ujumbe ambao Tanasha ameweza kuandika katika upande wa Insta story. Wewe una maoni gani? Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe.